Bwana, mchezo wa ngao ya hisani kati ya klabu ya Simba na Yanga, rasmi bodi ya ligi imetangaza kwamba mchezo huo utakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa mapema kabisa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, ikiwa ni kiasi kifupi tu mara baada ya kuhitimika kwa mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika katika joint bid Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Sasa hili limekuwa miongoni mwa yale mambo ambayo yamewashtua sana watu wengi na yamewashtua kwa sababu Simba na Yanga kukutana katika kipindi ambacho watu wengi wakutarajia watakutana. Kumbuke huu ni mchezo wa ngao ya hisani ambayo watu wengi hakuzoea kuona hivi. Miaka miwili iliyopita, kwa maana ya misimu miwili iliyopita, mwanzo yalikuwa ni mashindano rasmi kwa maana ya tournament inahusisha timu nne ambazo zinakwenda kushindana rasmi kwa ajili ya kuwania lile taji la ngao ya hisani. Mara ya kwanza kama mnakumbuka, yalifanyika pale Mkwakwani Tanga, lakini pia kipindi kilichofuata yalifanyika katika maeneo tofauti tofauti, mojawapo Zanzibar, nyingine pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnakumbuka Yanga alishinda goli 4-1 dhidi ya Azam FC mara ya mwisho kwenye tournament ya ngao ya hisani. Ilikuwa ikihusisha baadhi ya vilabu ikiwemo Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate katika ule msimu wa kwanza. Sasa taarifa imetoka ya kwamba kutokana na mashindano ya CHAN, lakini pia kutokana na mabadiliko ya kanuni ni kwamba sasa hivi ngao ya hisani haitakuwa ikifanyika tena baina ya timu nne kama shindano, lakini mabadiliko ya kanuni yamepeleka kwenye timu mbili ili mazingira yanapotokea, ikiwemo mazingira kama haya ya CHAN pamoja na AFCON mwaka 2027, yasitokee tena mambo ya namna hii ya kubadilisha kanuni kila nyakati. Sasa watu wengi wameanza kuilaumu bodi ya ligi, wameanza kulaumu TFF kutokana na mabadiliko haya ya kanuni, wakati ambao ngao ya hisani ilikuwa ikifanyika katika michezo minne, utaratibu ambao umedumu kwa kipindi cha miaka miwili tu, lakini huko nyuma ulikuwa utaratibu huu ambao sasa hivi umependekezwa kama sehemu ya badiliko la kikanuni ya kwamba ngao ya hisani inapaswa kufanyika kwa michezo miwili, amini kwa mchezo mmoja pekee kati ya bingwa wa CRDB Federation Cup na bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa ukizingatia vigezo ni kwamba ikitokea bingwa wa CRDB Federation Cup ndio bingwa huyo huyo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi utaratibu unaofuata ni kwamba mshindi wa kwanza wa NBC Premier League atacheza na mshindi wa pili wa NBC Premier League, na hii inaifanya Simba ambayo ilishika nafasi ya pili msimu huu mara baada ya kupoteza dhidi ya klabu ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa mwisho kabisa uliofanyika mapema mwezi Juni mwaka huu. Basi Simba akashika nafasi ya pili, Young Africans akiwa bingwa, wanakwenda kukutana tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa nini ambacho unapaswa kujua katika suala hili la ngao ya hisani au mchezo huu wa ngao ya hisani kuelekea siku hiyo ya tarehe 16? Jambo la kwanza unapaswa kufahamu sajili mpya na nafasi zake katika vikosi vya timu zote mbili. Kwanza, klabu ya Yanga imefanya usajili mkubwa zaidi pengine kuliko Simba kwa sababu wao wamefanya mabadiliko 100% katika benchi lao la ufundi. Wamebakia watu wachache, inawezekana watu kama kina Moses Etutu kwa maana ya madaktari wa timu, lakini ukija kuanzia fitness coach, assistant coach, head coach, lakini pia ukija kwenye goalkeeping coach, ukija pia katika maeneo mengine tofauti tofauti, Young Africans wamefanya mabadiliko, lakini pia wamemleta mkurugenzi mpya wa ufundi na ameondoka Abdul Hamid Mwalimu ambaye alikuwa mkurugenzi pia wa ufundi kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wamefanya mabadiliko makubwa, wamebakia watu wachache ambao walikuwepo msimu uliopita na walioko kwa sasa ni watu wengi wapya katika eneo la benchi la ufundi. Hilo ni eneo la kwanza ambalo klabu ya Yanga wamefanya maboresho makubwa. Kwa upande wa Simba, wao hawajafanya maboresho makubwa kwenye eneo la benchi la ufundi. Wamebakia na mwalimu wao Fadlu Davids ambaye anaendelea kuhudumu katika kikosi hicho, Riedoh Bardien pia kama mkufunzi wa fitness wa klabu ya Simba, na wameendelea kubakia na watu wale wale, wakina macoordinator ni wale wale ambao wameendelea kubakia katika klabu ya Simba, hasa hasa katika eneo la benchi la ufundi. Na hii inaipa nguvu zaidi klabu ya Simba ya kwamba hawaanzi moja, wanaendelea pale walipoishia, kwa sababu mbinu ni zile zile. Ni swala tu la mwalimu kupata wachezaji ambao wataingia moja kwa moja katika mfumo wake na wataweza kudevelop na wataweza kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka. Jambo la pili, eneo la goalkeeping. Yanga hawajafanya mabadiliko lolote na hawana golikipa yoyote mgeni mpaka hivi sasa tunapozungumza, lakini kwa upande wa klabu ya Simba, Yakubu Suleiman anahusishwa kujiunga na kikosi hicho kuongezeka katika ile timu ya makipa wa klabu ya Simba. Hapo Ali Salim anahusishwa kupewa mlango wa kuondokea. Maana yake klabu ya Simba inaweza kubakia na golikipa Hussein Ameir, ikabakia na golikipa Musa Pinpin Kamara pamoja na Yakubu Suleiman. Tayari golikipa Aishi Salum Manula ameshaondoka katika timu hiyo pamoja na golikipa Ayubu Lakred.
Mfanano pia wa mabadiliko katika safu za ulinzi uko katika vilabu vyote viwili. Klabu ya Simba wamefanya mabadiliko katika maeneo ya ulinzi, ukianzia fullback ya kushoto wamesajili wachezaji wawili, Nabi Kamara pamoja na Anthony Mligo, mmoja kati ya wachezaji chipukizi bora kabisa aliyotokea katika kikosi cha klabu ya Namungo FC. Upande wa mlinzi wa kulia, klabu ya Young Africans imepata mkataba wa kudumu wa Israel Patrick Mwenda kutokea Singida kwa mkopo, lakini pia wamempata Kibwana Shomari ambaye alikuwepo katika timu hiyo kwa hivi sasa tunapozungumza. Wakati klabu ya Simba upande wa kulia wao wamebakia na Shomari Kapombe pamoja na Duchu kwa maana ya David Kameta amebakia katika kikosi hicho kama mlinzi wa kulia. Yanga upande wao wa kushoto na maboresho makubwa, na hayo maboresho makubwa yanatokana na kuachana na Nixon Clement Kibabage ambaye mpaka sasa ni mchezaji wa mkopo wa klabu ya Singida Black Stars, lakini pia wamemuongeza Mohamed Hussein katika kikosi chao kutokea klabu ya Simba pamoja na Shadrack Boka ambaye alikuwepo kuanzia msimu uliopita. Eneo la ulinzi wa kati kwa timu zote mbili, tukianzia na Simba, hilo pia lina mabadiliko kwa upande wa kikosi cha klabu ya Simba. Yapo mabadiliko. Mchezaji Wilson Nangu anatajwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba kama mlinzi wa kati, lakini pia wako wachezaji wengine ambao wamejiunga na klabu ya Simba. Rushine Diriok amejiunga na klabu ya Simba akiwa mbadala wa Chefendo Malone aliondoka ndani ya klabu hiyo, anaungana na kina Abdulrazak Hamza pamoja na Karaboue Chamou ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wao mabadiliko yanayotajwa ni Frank Assinki ambaye ameingia katika eneo la ulinzi na umemwona kwenye kikosi cha klabu ya Singida akicheza kama mlinzi wa kati pamoja na mlinzi wa pembeni, lakini wanaendelea kubakia na wachezaji wao Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca na Bakari Mwamnyeto, na ongezeko ni moja tu la kijana mdogo kutokea pale visiwani Zanzibar, Nizar Bwana Ninju ambaye amejiunga na kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa tuende katika maeneo ya msingi ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatolea macho. Namba 6, Simba imebadilisha, Yanga imebadilisha. Simba imebadilisha nani kwa upande wa namba 6? Ametoka Fabrice Ngoma, amekuja Alassane Kante, wakati Young Africans wao ametoka Ali Daucho na amekuja Musa Balakonte. Wakati huo hawa wanaungana na kina Mudathir, kina Duke Abuya. Kwa upande wa kikosi cha klabu ya Simba wanaungana na kina Yusuf Kagoma, lakini pia usajili mpya Charles Daud Semfuko kutokea klabu ya Coastal Union miongoni mwa viungo pia wakati waliojiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Ukija upande wa klabu ya Young Africans kwa maeneo ya pembeni au kwa maeneo ya mawinga, amebadilika winga mmoja Celestine Ecua, lakini pia Offen Chikola, kumradhi sio mmoja, Offen Chikola pamoja na Celestine Ecua wameingia katika kikosi cha klabu ya Young Africans sasa hivi wakiwa kama mawinga wapya. Wakati huo kwa upande wa kikosi cha klabu ya Simba pia wameongeza baadhi ya wachezaji. Mohamed Bajaber ni miongoni mwa wachezaji waliojiunga na timu hiyo pamoja na Morris Abraham ambao ni miongoni mwa maboresho ambayo klabu ya Simba wameyafanya katika timu hiyo hasa katika maeneo ya upana wa kiwanja. Eneo lingine lenye utamu zaidi ni eneo la kiungo mchezeshaji. Yanga wamefanya maboresho katika eneo la kiungo mchezeshaji na wamekuja wachezaji wawili katika eneo hilo. Lassine Kouma amejiunga na kikosi cha klabu ya Yanga, lakini pia Mamadou Doumbia ni miongoni mwa wale walioingia pia katika kikosi cha klabu ya Young Africans kama viungo wachezeshaji. Wanaungana na kina Maxim pia wakina Pacome Zouzoua ambao wapo katika kikosi hicho. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wataendelea kumtegemea Jean Charles Ahoua ama vile ambavyo mwalimu ataona mfumo wake unafaa zaidi na timu yake itacheza katika mfumo gani ili kuweza kuleta matokeo yaliyochanya. Kwa upande wa klabu ya Simba, Jean Charles Ahoua ameletewa competition, na kwa mujibu wa taarifa Neo Maema, mara baada tu ya timu yake kutolewa katika mashindano ya CHAN ataungana na kikosi cha klabu ya Simba kwenye eneo la kiungo mchezeshaji. Eneo la ushambuliaji wa kati ili limepasua vichwa sana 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 timu zote mbili. Simba wamekwenda sokoni, wamefanya usajili wa kutisha sana na watu wengi hawakutegemea usajili huo wa Jonathan Sowah kutokea katika kikosi cha Singida Black Stars. The Goal Machine amejiunga na kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anaungana na kina Ateba, lakini taarifa zinasema Ateba anaweza kuondoka muda wote katika klabu hiyo, lakini bwana Mukwala kwa maana Steven Desse Mukwala bado ataendelea kubakia katika kikosi cha klabu ya Simba. Yanga wao wamemuongeza Andri Boyeli katika eneo la ushambuliaji wa kati. Kuna asilimia kubwa sana Clement Mzize akabakia katika timu hiyo, lakini pia Prince Dube anaendelea kuhudumu katika kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa nataka nikupe assignment katika hawa wachezaji ambao nimetoka kukutajia kuelekea katika ngao ya hisani. Unaweza kunipangia kikosi ambacho kitahusisha majina ya wachezaji wote wa pande zote mbili, yaani wachezaji 11 Lakini chukua mmoja mmoja kwenye kila nafasi, kwa maana ya mlinzi wa kulia, mlinzi wa kushoto, walinzi wawili wa kati, golikipa, kiungo wa kati mkabaji, viungo wachezeshaji, kiungo mkokotaji, mawinga wawili pamoja na mshambuliaji mmoja wa kati. Nitengenezee kikosi chako bora ambacho kitahusisha timu hizi mbili kuelekea katika ngao ya hisani tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kikosi chako bora cha majumuisho baina ya Simba na Yanga kuelekea katika mchezo huo ni kipi? Niundie kikosi hicho, alafu pia nipe utabiri wako. Nadhani kuelekea katika mchezo huo nani atakwenda kupata matokeo? Mpaka hapa tunapozungumza, baadhi ya michezo ya kirafiki imeshacheza. Simba wako nchini Misri wanacheza michezo ya kirafiki. Young Africans imecheza michezo miwili tu ya kirafiki. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo dhidi ya kikosi cha vijana cha Yanga. Mchezo wa pili wameenda kucheza kule nchini Rwanda na mmewaona wamerejea na kombe mara baada ya kushinda katika Rayon Sports Day mbele ya kikosi cha Rayon Sports kule nchini Rwanda. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusubscribe katika channel yetu ya IREM TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na matokeo yetu na matukio mbalimbali ya kimichezo popote pale duniani. Kwa sasa na sign out. Kwa heri.